Na mtazamaji, zimesalia dakika 2 kabla ya saa 1 saa za Afrika Mashariki na kukaribisha kwa awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki hii leo tukikujia kutoka kaunti ya Vihiga. Mtazamaji, unaniona nilivyorembeka kwa sababu hapa mambo yanayoendelea ni kuhusiana na utalii wa taifa. Leo kumekuwa na mazoezi ya wale wana urembo wa utalii kutoka kaunti zote 47. Kumekuwa wakijiweka tayari kwa shindano la kesho ambapo ni kilele, ambapo mwana urembo bora wa sekta ya utalii atatuzwa hapo kesho. Wana urembo kutoka kaunti zote 47 wamekita kambi hapo, wanaendelea na mazoezi yao kabla ya shindano hilo la hapo kesho. Na KTN News tumekita kambi hapa kuhakikisha kwamba unapata kila sekunde ya maonyesho hayo ambayo yataandaliwa hapo kesho. Katika awamu ya kwanza tulikuwa tukizungumza na gavana wa kaunti hii Moses Karanga ambaye amekuwa akitueleza kuhusiana na matayarisho yalivyo, kwamba ni kilele kuwa mambo yote yako shwari. Maonyesho hayo tutakuletea moja kwa moja mwendo wa saa 1 kesho jioni saa za Afrika Mashariki. Kwa hivyo endelea kutegea KTN News. Leo pia mtazamaji, nilisema kwamba nitatuza watazamaji wanne wa Dira ya Wiki, ambapo leo ninakuambia tutajie vivutio viwili vya utalii katika kaunti yako. Tutajie vivutio viwili vya utalii katika kaunti yako. Watazamaji wanne watapata tuzo. Mimi ni Zubeida Koome na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwa taarifa hizi, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo.
Hapana, hakuna pole, tunalima sasa.
Mahakama ya waachilia kwa dhamana wanasiasa wanane waliozuiliwa kutokana na tuhuma za uchochezi. Je, wafahamu mila na tamaduni za Waluhya? Utafahamu fika katika maonyesho yanayoendelea katika kaunti ya Vihiga.
Lakini sasa hata kama umepigwa na bibi yako, wewe unaenda kwa police station kwenda kuripoti.
Na katika Mirindimo, naibu rais William Ruto anatueleza maana ya mwanamume huku Boni Khalwale akizimwa.
Na mtazamaji, studioni katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki tunao maafisa wawili ambao wanashughulika na masuala ya utalii, waziri wa utalii katika kaunti hii na pia tunaye afisa kutoka bodi ya utalii nchini. Kwa hivyo usipitwe na sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Lakini kwanza tuanze taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo na mtangazaji wa ishara, kabla sijasahau, ni William Sila. Viongozi wanane walioshtakiwa kwa madai ya kutamka semi za chuki wameachiliwa kwa dhamana ya kati ya milioni 1 hadi milioni 5. Viongozi hao waliozuiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi walifika kizimbani siku nzima. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari Francis Mtalaki, CORD inashikilia kuwa mtazamo kuwa wafuasi wao wanawindwa kwa njama tofauti.
Seneta Johnston Muthama, wabunge Moses Kuria, Timothy Bosire na wenzake Aisha Juma, Florence Mutua pamoja na Junet Mohamed walikuwa miongoni mwa viongozi wanane waliofika kizimbani kujibu mashtaka ya kutamka semi za chuki zilizodhamiria kuzua ghasia, huku kila mmoja akikana matamshi hayo yalikuwa na dhamira hiyo.
June 2016 at Capitol Hill Center in Nairobi, within Nairobi County, without lawful excuse, you uttered words to wit, and I quote, "We too have communities that we can summon to act, to talk assassination and begin evictions," end of quote.
Hakimu Mkuu Daniel Ogembo aliwaachilia Moses Kuria pamoja na mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu kwa dhamana ya shilingi milioni 2 kila mmoja pesa taslimu au mdhamini wa shilingi milioni 5 kila mmoja.
It's really not about how much money we are depositing in court. It's really not about the worth of the property that you want to present as security. I would really plead that we look at this as a more serious issue that requires all of us to really consider the principles, the aspirations that we have enshrined in our constitution.
Wengine sita akiwemo Seneta Johnson Muthama waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 pesa taslimu kila mmoja.
Au mdhamini wa kiasi sawa cha shilingi milioni 1. Viongozi wa CORD wakiongozwa naye kinara wa CORD Raila Odinga walionekana kukera na kufikishwa mahakamani kwa viongozi wao, wakisema kuwa ipo karata inayochezwa.
This trajectory they have taken is futile and will fail. And we as CORD will not tire in standing for the rights of Kenyans, regardless of who they are. That's why we said yesterday, even a detestable character like Moses Kuria has rights, and we have spoken very favorably about him in that court. We will defend everybody's rights, and we want the rule of law to be upheld in this country.
Yale ambayo tumeona tangu juzi, siku nne hizi, ni kubuni tena ile tabia ya kuweka watu vizuizini bila idhini ya mahakama. Detention without trial through the back door. This is exactly what has been happening.
Njooni tukae pamoja kama Wakenya, tuzungumze, tuweze kupata suluhu mwafaka ambayo itaweza kuendeleza taifa letu mbele, tukiendelea kama Wakenya wote.
Wanapowahutubia wafuasi wao, muungano wa CORD na mtazamo kuwa kufikishwa mahakamani kwa viongozi wao ilikuwa ni kinyume cha sheria, na kulingana wao hili ni jambo moja la kuweza kubadili kile ambacho kimekuwepo hapo awali, na ni mawimbi ya IEBC. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Tukiwa bado katika suala hili ni kwamba msemaji wa serikali Eric Kiraithe amekanusha madai ya viongozi wa upinzani na wafuasi wa wanasiasa waliokamatwa kuhusiana na uchochezi kuwa wamezuiliwa katika mazingira ambayo ni hatari kwa afya yao. Kiraithe amesema kituo cha polisi cha Pangani na kile cha Muthaiga vimetimiza viwango vilivyowekwa.
Would want to inform this country that the problems of this country is development. We know that. And if we have not been able to supply hotel standards cells in police stations, it is not the doing of any one person, it is not the wish of the police service. It is simply because that is our level of development. We are glad that those people who are complaining are very influential in this country. Some of them have been held very high positions. We all know them. Others are still in parliament where they distribute resources, and therefore we are asking them to harness the energy they are using to complain to increase productivity in this country and hasten development.
Jamaa mmoja mwenye umri wa miaka 75 amekabiliwa vikali na wakazi wa eneo la Kinuet, kaunti ya Uasin Gishu baada ya madai ya kumnajisi mtoto darasa la tatu na baadaye kuachiliwa na mahakama ya Eldoret hapo jana kwa dhamana ya shilingi 100,000. Kuachiliwa kwa mshukiwa Michael Chesire kuliwasukuma wanafunzi kuandamana na hivyo kuwaghadhabisha wakazi zaidi walioamua kumchapa mzima mzima. Jitihada ya polisi ya kuwazuia wakazi ziligonga mwamba baada ya wao kutothibitiwa. Hata hivyo, baadaye alizuiliwa katika kituo cha polisi mjini Eldoret.
Kaniambia, mama, acha nikwambie ukweli, huyo mbabu ameniita akanifuruta mkono akanipeleka kwa nyumba na akaenda kunitolea tight na akanishikashika kwa susu. Nikastuka, nikaambia mtoto, boy, ati akakufanyia nini? Mtoto vile aliona nimemfanyia hivyo, yeye naye akaogopa, akaniambia alinifanyia tu hivyo.
Man came back and he lives next to the Koinet Primary School, which provoked the students to have this kind of demonstration with the teachers. And it's an issue whereby I would have advised, after bailing the old man, he would have been taken elsewhere, not near the school where the incident took place, because the case is pending.
Na mtazamaji, je, wajua kuwa mbali na kuku, Waluhya wana vyakula vingi tu vya kuvutia? Mwanahabari Rashid Ronald anatuchambulia baadhi ya vyakula hivyo na bila shaka vikijumuisha kuku ama ingoho, jinsi wanavyoitambua wenyewe.
Ndani ya nyumba hii mna mengi, Asubuhi inaanza kwa uji maalum unaojulikana kama ovusera na huandaliwa kwa njia maalum.
Ni uji tukitengeneza, tunatengeneza na mahindi, mtama, mawele, wimbi na muhogo, ndio tunachanganya, tunapika, alafu tunaweka kwa kitu inalala kama siku 2, alafu ndio tunatumia.
Na ifikapo mchana, basi jamaa wa hapa itawabidi kuandaa chakula cha mchana, na hasa hasa huipenda mboga hii almaarufu mrenda.
Tumechanganya mboga ya kunde, mboga ya miro, alafu na mrenda yenyewe. Sasa hii mboga huwa ni mboga ya kienyeji ambayo inapendwa kila mtu na ni mboga ambayo sio bei kali.
Na kwa wapenda mvinyo, basi weka chang'aa kando. Kuna kinywaji kinachojulikana kama ebusa.
Hii ni pombe yetu ya Kiluhya inaitwa bosa. Na bosa ni ile pombe ya wazee wa kitambo.
Hivyo ni baadhi tu ya vyakula na vinywaji ambavyo wakazi wa eneo hili la Umulembe ama ukipenda Vihiga County wameweza kuleta kwenye maonyesho haya hapa Vihiga. Na naweza nikasema kwamba hayo ni 9 tu. 10 ni kwamba ukiangalia kule nyuma yangu utaona kwamba kuna maonyesho yanaendelea huku kaunti mbalimbali zimeweza kuleta nyimbo na densi katika eneo hili ili kuweza kutuonyesha tamaduni mbalimbali.
We are here in Vihiga to showcase some of our tourist products from the county. To start with, the Bomet is very rich agricultural, so we want to promote agrotourism.
I think one of the most privileged counties that you can visit in this county, in this country. We are at a convergence of very attractive resources. We are at a point where you can reach Masai Mara, Serengeti, Ruma National Park. We may not have the wildlife, but we have the resources that will make you enjoy the wildlife in other places.
Is a great country, a very great country of heroes. So we have heroes like the late Jaramogi Oginga Odinga, Achieng' Oneko. Incidentally, even Obama originates from Siaya.
Kesho ndiyo kilele cha maonyesho haya ambapo Wakenya watamjua malkia wa utalii nchini ama ukipenda Miss Tourism Kenya. Rashid Ronald, KTN News, Mbale katika kaunti ya Vihiga.
Na mtazamaji, tukiwa bado katika masuala ya utalii katika kaunti ya Vihiga, ni kwamba kaunti ya Vihiga inatambulika kwa vivutio mbalimbali vya utalii. Gevere ni mojawapo wa maeneo katika kaunti ya Vihiga. Eneo hili lina jiwe maalum linalosadikiwa kuwa Yesu Kristu alipita hapo. Robert Wanyonyi alizuru eneo hilo hii leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mgeni katika kaunti ya Vihiga hukutana na mandhari haya yanayopendeza fikra na macho, lakini katika tamaduni zote, eneo la Gevera ambako kunapatikana jiwe hili ni eneo lililo na historia ndefu. Mama Rasoa Gavango anatupa habari kunjufu.
Hii jiwe ilipatikana kwa maombi na Pastor Peter kutoka Kisa mwaka wa 1965.
Wakazi wanaamini kuwa alama hizi zinaashiria nyayo za binadamu na vilevile nyayo za mnyama, ni zile zilizoachwa nyuma na Yesu Kristo wakati Mwokozi alipofika hapa akiwa juu ya punda.
Tukiangalia kwa Biblia inasema mahali alitokea hatarudia tena.
Hili jiwe la Gevera ambapo Yesu Kristo alitembea, alitutembelea, tunawakaribisha watu wote waje wajionee maajabu.
Naeleza wale wako na shida ya ndoa na wale wako na matatizo ya ugonjwa na wale wako na shida mbalimbali wakuja kwa hapa kwa hii mawe, tuna maji ya uzima, wakunywe maji wapate kupata uzima wa Yesu Kristo.
Na kwa sababu hiyo, serikali ya kaunti ya Vihiga imeamua kustawisha eneo hili na kulifanya kama kituo cha watalii.
Iko kwa shamba la mtu ambalo halijachukuliwa na county government. Tunatarajia kuichukua kama county government.
Na kutokana na misukosuko ya kisiasa nchini Kenya, wapo wakaazi wanaodhania kuwa eneo hili laweza kuwa gundi ya mapatano.
Ningependa viongozi wa CORD na viongozi wa Jubilee watenge siku kama First Lady Margaret Kenyatta alikuja hapa, The First Lady alikuja hapa na aka seek blessings from here. Wakuje nafikiri tutapata peace. That is why sisi Maragoli tuko na peace kwa sababu ya hili jiwe.
Kwa kawaida wengi huenda wakaona haya kuwa ni maji ya kawaida tu, lakini kwa wakazi wa eneo hili la Vihiga, haya ni maji matakatifu, maji ambayo wengi hufika hapa ili kujitakaza, na ni sehemu ambayo pia wanaamini kwamba Yesu Kristo alishawahi kukanyaga. Robert Wanyonyi, katika eneo la Gevere, katika kaunti ya Vihiga.
Na mtazamaji, muda si muda tutakuletea makala uyapindayo ya Mirindimo. Shukrani sana Robert Wanyonyi na Rashid Ronald kwa kuangazia vivutio vya utalii na vyakula vya kiasili ambavyo vinaliwa hapa katika kaunti ya Vihiga. Mtazamaji, ndio sababu tuko hapa kuangazia baadhi ya vivutio hivi, na ndiposa leo tunauliza ni tutajie vivutio viwili vya utalii katika kaunti yako ili uwe mshindi kwenye Dira ya Wiki. Muda si muda tutarejea na Mirindimo, ambapo pia leo katika maoni yako tunauliza unadhani ni kwa nini Wakenya hawajihusishi na utalii wa ndani? Michael Kimutai anasema hawajihusishi kwa sababu ya viwango vikubwa vya umaskini na gharama kali za hoteli. Na Mungai Moses 43 anasema jamani, tutatafuta riziki ya siku ama tutafanya utalii. Haya ndio maoni yako hayo. Tutaangazia mengi zaidi kwenye mizani ya wiki. Tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, kwani tutakuletea Mirindimo muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali. Mtazamaji, karibu tena. Naona wanaurembo wanapopita pita kule wananikanganya mwenyewe, nataka tu kuwaona, wanavutia kweli. Usikose taarifa zetu mwendo wa saa 3 ambapo Betty Kyalo atakuwa akiwaangazia kwenye Friday Briefing. Lakini kwanza tuangazie Mirindimo ambayo ni makala yetu ya kila juma, ambapo tunauliza leo, je, mwanaume ni mtu aina gani? Leo kwenye Mirindimo tunaangazia usemi wa naibu rais William Ruto na matukio yaliyompata seneta wa Kakamega Boni Khalwale huko Kakamega. Mwanahabari wetu Paul Nabiswa anaangazia mengi kwenye Mirindimo.
Sijamaliza kuraise, una raise, una object, una object. Kama umeongwa, corruption yako peleka kwako.
Tuanzie bungeni ambapo tofauti kati ya seneta wa Nairobi Mike Sonko na gavana Evans Kidero zilikuwa dhahiri. Kisha wakapepetana kidogo kwa muda kadri ya uwezo na nguvu zao za misuli. Na katika mahakama ya juu zaidi, haki ilitafutwa kwa fujo na wengine kuitwa majina.
You have to protect your judges. You have to condemn these cartels that I'm talking about.
The cartel I belong to is the cartel that believes in the rule of law.
I collect my books and I'm going away.
Haya basi, katika siasa, mbunge Junet Mohamed alikuwa tabani mikononi mwa polisi kwa kile kinachodaiwa kuwa matamshi ya chuki. Na wakuu wa CORD wakataka kuwaona wanasiasa wanane wanaozuiliwa, ila mitandao ya kijamii ikawaona mapema wakiwa ndani, pengine wakijaribu kupatana kuhusu mzozo wa IEBC. Wanahabari nao huko Nakuru walijipata katikati ya fujo.
Moto wa Mithika moto, moto wa Kayuyu moto.
Imesemwa mwanamume ni mwanamume tu hata akiwa gumegume, ila sivyo kwa naibu rais William Ruto.
Hii manyumba iko maneno mingi, lakini sasa hata kama umepigwa na bibi yako, wewe unaenda kwa police station kwenda kuripoti, si unanyamaza, unasema bora watu wengi hawajaniona, wacha ninyamaze.
Basi the bullfighter Boni Khalwale pia na udumedume ulimtoka mbele ya mama huyu.
Why are you talking about Honorable Oparanya? And yet marrying a woman, it is a domestic affair. How did you want to see that is the one who has done this? Me as Christine Ongoma, I'm refusing that, sir. Do your work. Let the governor do his work. Let us be together.
Lakini akawa muungwana kiasi, pengine atajutia kulitaja jina la Oparanya katika hafla kama hizo.
Hakuna shida.
No, she's right.
Ngoma ya wanaume kukaliwa haitaki Francis Atwoli.
Iko kijana hapa kwetu nyumbani ni katibu mkuu wa chama ya ODM. Anatupa aibu sana, hata anaangalia mtoto amezaliwa. Secretary General wa party. Shenzi sana. Hati bibi yangu amezaa mtoto. Pumbavu sana. I am a general secretary of COTU. Kama hao wananituma shika, hata kama ni waziri nimeshika, siwachilii. That is why I'm a general. Hao wananituma na shika na sijawa let down, na nitashika mimi.
Na mwakilishi wa kike wa Kisii ana habari kuhusu wanaume Kisii.
Wale walitairisha zamani ama walitahirishwa kama mimi, ninajua shida ya kutahiri wasichana. Ni vile watu hawajui, na hawa wanaume ambao wameketi hapa wamewacha kuoa Wakisii, wamewacha wake zao Wakisii, wameenda kuoa wale ambao wachatairi.
Mwenzio mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunza.
Tumalize na sinema ya mapenzi katika kaunti ya Busia ambapo bwana mmoja alikuwa akimchukulia hatua kali za kimahaba mke wa mwenziwe. Kumbe alifanyiwa dawa akaganda mzingani. Waliponusuriwa na mganga kutoka nchi jirani ya Uganda, walitoweka kwa dharura kama risasi, wenyeji wakiwapiga picha. Paul Nabiswa, Merindimo.
Karibu mtazamaji kwenye Dira ya Michezo, ambapo tunaanza na taarifa kuwa Alaskan FC ni miongoni mwa timu kutoka pwani ambazo zilisifika miaka ya 90 na kuinua kiwango cha soka katika eneo hilo. Lakini hivi sasa timu hiyo haisikiki tena. Je, ilikwenda wapi? Abula Ahmed aliweka kikao na waanzilishi na wafadhili wa timu hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika miaka 80 na 90, timu ya Alaskan FC kutoka Malindi ilikuwa ikivuma mithili ya upepo na kubwaga vigogo nyumbani na ugenini. Ndiyo timu pekee kutoka eneo la Pwani Kaskazini iliyoshiriki katika ligi kuu ya kandanda nchini wakati huo.
Kadri tulivyokuwa tunaendelea tukaanza kuwin vikombe kama Madaraka Day, Jamhuri Day, timu ika improve. Baadaye tukaenda ligi ya district, baadaye tukaingia provisional league ya Coast, na timu iliendelea vizuri sana.
Wachezaji enzi hizo walitamani kuichezea Alaskan, huku mashabiki kutoka kila pande, huku washikadau wakilaumu ukosefu wa ufadhili na uongozi mbaya wa kandanda nchini.
Utakuta vijana wengi wanakaa vibarazani na ukiwajaribu kuwavuta, lakini wakwambia sasa hata.
Tena mtazamaji kwenye Mizani ya Wiki, nafurahi sana kwa kuendelea kutuazima sikio. Naona kweli nilikuwa nadhania kwamba Wakenya hatutembei, hatuheshimu ama hatuthamini utalii wa humu nchini, lakini naona nitakuwa na kibarua hapa mtazamaji kuchagua washindi wa leo. Jameni, nawapa pongezi nyote kwa kuendelea kuzuru kaunti zenu na kuona vivutio vya utalii vilivyo pale. Nadhani kwamba hamnihadai kwamba mnavijua hivi vivutio, nadhani kwamba mnaenda katika hivyo vivutio, si ndio? Karibu tena kwenye Mizani ya Wiki. Jina langu ni Zubeida Koome, studioni naye Khalid Njiraini ambaye ni mwenyekiti wa kamati ambayo inaandaa maonyesho haya ya wanaurembo wa utalii.
No.
Karibu kwenye Mizani ya Wiki.
Asante sana.
Hali iko vipi?
Salama kabisa.
Uchovu?
Lazima tutie bidii.
Lakini mambo yako shwari kabisa.
Mambo yako shwari.
Tusije kesho tukapata kila kitu kimekwama.
Mambo yako shwari, tumejipanga kabambe. Tumejipanga kabambe.
Naam, shukran sana.
Asante sana.
Shukran sana. Kando yake ni Ebby Omido ambaye ni waziri wa utalii katika kaunti ya Vihiga. Hujambo?
Sijambo kubeba.
Nilifunzwa Murembe,
Mrembe mno.
Mrembe mno.
Murembe Gandhi.
Mrembe mno.
Mrembe mno.
Naona nimejifunza mengi. Kwanza hata nimekula leo murenda.
Aha.
Na kuna mboga gani nyingine?
Lisuza. Lisuza.
Lisuza. Hiyo ni gani? Ni kama murenda.
Ile kali.
Ile hiyo nayo nitaiweza. Labda nitakula baada ya kipindi hiki. Nashukuru sana kwa kutualika katika kaunti ya Vihiga na kutupa nafasi ya kuonyesha Wakenya maonyesho ya hapo kesho. Naam.
Na sisi pia kama kaunti ya Vihiga tunafurahi sana na kukukaribisha uwe huru kwenye kaunti yetu ya Vihiga.
Naam.
Na ukweli ni kwamba watu wa Vihiga pia wanapenda channel ya KTN.
Na tunashukuru sana kwa wote ambao wanatizama KTN na KTN News.
Naam. Naam. Naam.
Karibu sana Zubeida.
Na waziri, unaponiona niliuliza gavana, nataka uniambie ukweli. Labda gavana aliogopa kunikasirisha. Natosha kuuza utalii wa humo nchini?
Unatosha sana.
Naam, asante.
Wewe ni mrembo na utalii, hasa utalii wa siku hizi sio utalii wa mapambo na utalii wa mwili, ni utalii wa akili, na nimeiona pale.
Naam, asante sana. Naam, nashukuru sana. Nimeuliza swali hilo kwa sababu nataka utupatie utafsiri kamili, maana kamili ya utalii. Utalii ni nini? Ni mapambo ambayo nimeyavaa au utalii ni nini haswa?
Utalii ni yale mazingara ambayo unaishi ndani. Unajua Kiswahili kidogo huni limit.
Nitakusaidia, nieleze alafu nitakusaidia kufafanua kile ambacho nataka kujua.
Yale mazingara unaishi ndani, na kila mmoja wetu na tamaduni na hata religion,
Kwa sababu tunaposema utalii.
Naam.
Pia inaweza kuwa utalii. Vile vyakula ambavyo tunavikula zinaweza kuwa utalii. Hali ya nyumba zetu, zile mila zetu pia ni utalii.
Naam, na kama Wakenya tunaenzi utalii wetu.
Ni kweli, na nafikiria nikiongezea kwa mahali ambayo waziri wangu amesema, utalii haswa imekuwa ni masala ya watu kwenda Mombasa baharini.
Naam.
Utalii imekuwa ni watu kwenda Masai Mara kuona wanyama, na waziri na gavana wetu wameweka mipango kabambe ya kwamba sasa kaunti yetu ya Vihiga iweze kubadilisha masala ya utalii, ili sasa watu waje kuja kuona utalii ya utamaduni wetu, waje kuja kuona utalii ya chakula zetu, waje kuona utalii ambaye
Naam. Naam.
Ya mila zetu.
si ya mila zetu. Sasa sisi haswa kama kaunti ya Vihiga tukiongozwa na gavana wetu Reverend Moses Akaranga na waziri wetu Ebi, ni kwamba mipango yamewekwa kabambe ili tuweze kubadilisha hii utalii ya Wakenya ambayo imekuwa kila mara ya kwenda Mombasa, ya kwenda Masai Mara.
Naam.
Sasa tunataka watu wa Kenya haswa waje kwa kutoka kaunti zao zingine waje kwa kaunti yetu ili waweze kuona utalii wetu ambaye sasa sisi ndio tunataka kuiweka mbele vile tumeongea.
Naam. Unajua kuna wale wenye mafikra, labda ninapoketi hivi sasa, mimi nimetoka Meru County.
Naam.
Naangalia kwamba nimelelewa katika Meru County, najua kuna mbuga ya wanyama ya Meru County.
Naam.
Iweje kwamba mimi niamke na pesa zangu hizi nizipeleke katika mbuga ambayo nimeiona maisha yangu yote? Kuna maana gani?
Mmojawapo wa wale warembo ambao wamekuja hapa, mmojawapo ni mrembo kutoka Meru.
Meru.
Na vile tulimpeleka kule Maragoli Hills, alifurahia kuona mawe, kwa sababu kule Meru alisema hajawahi kuona mawe makubwa kama yale.
Na nadhani basi yeye labda alivutiwa na yale mawe, lakini unapoangalia ni vigumu sana.
Naam.
Njiraini ametangulia kusema kwamba Wakenya wana mazoea ya kwenda kwamba ni Mombasa, ni Masai Mara. Iweje kwamba kufikia sasa miaka 53 baadaye unaona kwamba Wakenya bado utalii wa humu nchini haujafikia kile kiwango ikilinganishwa na ule utalii wa mataifa ya nje, haujafikia kile kiwango. Tatizo liko wapi?
Ni kwa kweli unajua kuna yale mazoea. Mazoea ni kwamba watu wamekuwa wakiangalia ile utalii ya kila siku ya oh, nataka kwenda kujiburudisha, nataka kwenda holiday, lazima niende Mombasa, lazima niende Malindi, lazima niende Masai Mara. Lakini kwa sababu ya ugatuzi, Sasa tuko na counties 47 na kila county iko na vitu za kujivunia.
Naam. Naam.
Sisi kama Vihiga County hatuna bahari, hatuna wanyama ambaye watu watakuja na, lakini tunataka kusema ya kwamba tuko na utalii ambaye mtu anaweza amka na akuje na ajiburudishe, aje aone mila zetu, aje aone chakula yetu. Tuko na vitu kama chisindu, sijui kama umeonja.
Hata dini, hata dini, hata dini,
Tuko na mila, tuko na ishkuti ile ambaye nafikiria hata shuleni umefanya. Sasa hiyo yote tunataka kuiweka as a package. Mtu akikuja kwa kaunti yetu ya Vihiga aweze kupelekwa kuonyeshwa hizi vitu, kuweza kukaa na watu wetu. Hata hatutaki watu waishi kwa mahoteli, tunataka watu wakuje waishi na watu wetu haswa, ile tunaita, governor ameita, tunaita homestay.
homestay, homestay
Governor wetu anasema si lazima tujenge mahoteli. Sisi tunataka watu wetu waweze, nyumba zao ziweze kukua ni mahali ya mtalii anaweza kuja akaishi na mtu Mluya wa kaunti yetu, ili akiamka anaamka na sisi, akila akule na sisi, akilala alale, ndio aweze kuelewa kwamba kumbe sisi tuko na utalii ya hali ya juu.
Naam, ni jambo zuri.
ya juu.
Lakini sisi ilivyo sasa, mimi mwenyewe sikuamini nitakuleta vipi kwa nyumba yangu. Tumefikia kiwango ambacho Wakenya labda atamwamini
Asante, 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 asante,
Hawaamiani.
mtu iwapo hatuaminiani sisi wenyewe, nitamwamini vipi?
asante. Asante, asante, asante Zubeda, swala lako ni swala nyeti, ni swala muhimu. Ukiangalia ile mpango ambaye waziri wa utalii na gavana wamefanya ni kwamba si kwamba tu mtu yote anaweza kuja kwa nyumba ya mtu yote. Lazima hata kama uko na nyumba, iwe ni ya nyasi, iwe ni ya matope, iwe ni ya mawe, iwe ni ya mabati, una apply kwa county, kwa ministry ya tourism, unapeana details zako. Lazima tujue chief wako ni nani, sub chief wako ni nani, OCS wako, na watajaza ili tufanye ile kitu inaitwa vetting, so that once mtalii anakuja akitaka kufanya ile tunaita homestay, lazima afuate ile list ambaye tayari Ministry ya Tourism wameshatengeneza.
Naam. Naam.
Sio kwamba tu mtu atoke airport alafu aingie nyumba yoyote. Hiyo mipango tushaweka, kimeanza tayari.
Na ni kitu ambacho tayari kimeanza. Ni Kivihiga peke yake ama ni katika kaunti zote?
Kimeanza
Hata sasa vile tunaongea tayari kuna watalii watu wametoka kaunti nyingi wamejaa kwa manyumba ya watu tayari.
nyingi.
Lakini tunasema na wale hata watakuja leo jioni, kesho bado nafasi ipo.
Naam.
Naam.
Niposa nilikuwa nikiuliza ni Vihiga peke yake ama kama kaunti zile ambazo zote ni 47 ambazo zinaletwa hapa katika shindano hili, wote wamekubaliana kwamba huu ndio mkondo ambao tunataka kuufuata, kwa sababu unapoona zile kauli ambazo zinatumwa na watazamaji wengi wao wanasema tunapozuru baadhi ya maeneo haya unaona hoteli ni ghali mno. Je, ni mpango ambao umekubalika katika kaunti zote ama ni Vihiga peke yake, waziri?
Naam. Asante.
Na huu ni mpango ambao umekubalika kwa sababu kwa mwanzo tulifanya sensitization na tukaambiwa wageni wetu tutakuwa na homestay, kwa sababu ukiangalia hapa Vihiga County hatuna mkahawa ya kututosha.
Ya kutosha.
Kwa hivyo tulichukua ule mkondo wa kuchukua homestay na tukaweza kusensitize kupitia kwa media, kupitia kwa mikutano na hata kupitia kwa mabaraza na tena kuambia wenyewe.
Mabaraza.
Labda tufafanulie huu mpango uko vipi, kwamba sasa mimi nimekuja nimekubaliana na wizara yako kwamba nitawaalika hawa wageni kutoka Uingereza. Mpango uko vipi? Malipo yanatolewa vipi? Ni mpango huo haswa serikali inajukumika kiwango gani na mimi inajukumika kiwango gani katika huo mpango?
Huo mpango serikali inajumuika kwa kuhakikisha kwamba kuna usalama.
Usalama.
Pili, vile vifaa ambavyo huyu mtalii atahitaji kutumia viko pale. Tuseme mazingira ni bora, nyumba yenyewe ni nzuri.
Naam.
Yule binadamu ambaye atamhost mwenzake awe ni mtu ako na CV ile ambayo inaweza eleweka.
Naam. Kwa hivyo mnafuata
Hilo ni jukumu la serikali.
Vetting.
mnaweka yale masharti kwanza ya
Naam.
Yes, kuna masharti makali.
kuvet. Mimi mwenyewe nitachunguzwa kabisa.
Vetting.
Mipango kabambe.
Naam, ndio nikubalike. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni hakikisha kwamba nina nyumba kubwa. Ni lazima niwe na nyumba kubwa.
La,
Hapana, hata iwe nyumba ya nyasi, iwe nyumba ya matope, lakini iwe mazingara ni safi.
ni safi.
Naam.
Na pia naye wewe pia mwenye nyumba lazima uwe umetengeneza kiwango ya kwamba ambayo unajua mgeni kabla ya kulipe awe ni mtu ataridhika.
Naam.
Ya pili tunasema ya kwamba hata sisi tunakaa na hao ili tuweze kusikiza bei zile ambaye Wanataka kulipisha, tukubaliane nao.
Ni masikilizano.
Si ni masikilizano, si kwamba ati mtu ana nyumba sasa atasema leo nyumba yangu 10,000 lala. La asha.
Na serikali itakula ngapi? Mimi nitakula ngapi?
Serikali haichukui chochote hapo.
Haichukui pesa zangu.
Hatuchukui chochote.
Naam,
Hii pesa yote inaenda kwa mwenye nyumba. Ili tumeanzisha hii mradi ili kuweza kupatia manufaa watu wetu waweze pia kufaidika na hii utalii na iweze kuinua maisha yao.
Naam. Na ni kwa mara ya kwanza ambapo tunasikia kuhusu mpango huu, kwa sababu wengi wetu najua hatujasikia
Zubeda, homestay.
Wajua
homestay, wengi wetu. So ni kitu ambacho kitauzwa kesho kwenye hayo maonyesho yatakuwepo, ama magavana wote wanajua, wanastahili kuambia watu wao katika kaunti zao, ama iko vipi?
Umekuwa
Mpango huu uko kwenye usiri mkubwa.
sio wasiri, tumeiweka wazi kabisa.
Naam.
Nilikuambia hapo hewani, tumeweza kuambia watu kupitia mikutano ya Council of Governors, tumeambia watu kupitia media,
Naam.
Naam.
tukaambia sisi tutafanya homestay,
Kweli
Naam.
na so inajulikana kila mahali.
inajulikana.
Naam, ni kitu cha kufurahisha sana.
Na
Nadhani kwamba watazamaji wamesikia.
Ni
Sasa tuanze kujipanga, Kupata senti 2, senti 3 kupitia mpango huu.
naam.
Zubeda,
Naam.
Naam.
kuna wale ambao wamechukua wageni kuwalinda bila kutarajia kupata malipo yoyote.
Naam, wamejitolea.
Kuna wale ambao wamefurahia kuchukua hao wageni kuwa nao sio kwa malipo, lakini kutengeneza uhusiano bora.
Naam, pia mtu anaweza kupata pale biashara.
Naam, Zubeda.
Kwa hivyo shughuli ya kesho, kwa sababu naona muda unakwisha, tuangazie shughuli ya kesho kabla.
Naam, inayoyoma.
Naona hili limeeleweka sasa.
Wacha nikueleze hivi. Najua kwa sababu wewe pia ni mgeni, labda hujui. Vihiga County ni kitu ambaye inajivunia kuwa imekuwa kwa kipaumbele ya kuwa na watu mashuhuri. Najua hujui Daudi Kabaka atoka hapa Vihiga County.
Anatoka hapa.
Atoka hapa. Najua hujui Joe Kadenge atoka hapa.
Joka Denge hapa hapa Sosa, hapa
Hapa.
Lakini sasa mimi
chini.
Najua sasa sisi ndo tunakueleza eti.
nitajuaje kama nyinyi hamniambii?
Sasa tunataka kujivunia ndo kwa sababu tumealika hawa watu wote waje kwenye kaunti letu watujue sisi ni nani.
Ndio. Naam.
Jabali Afrika yatoka hapa. Wanipata? Sauti Sol ambaye kila mtu sasa anaitaita watoka hapa.
Wachezaji wa rugby je?
Collins Injera wa rugby atoka hapa. Kwa hivyo hii kaunti yetu ni kaunti ya Gloria Muliro atoka kwenye kaunti yetu.
Gloria Muliro hapa hapa.
Na mtawaleta kesho mimi niwaone.
Sisi tunataka wengi wao watakuwa na nikisema hivi ya kwamba kwa nini gavana wetu ameamua kufanya mashindano haya na kuileta kwenye Vihiga County,
Wengi wao watakuja.
Naam.
ni kwa sababu gavana wetu anataka nchi nzima waje hapa waweze kuona ni nini tuko nayo. Kwa sababu wajua ni vile wewe unasema sikujua kwamba Gloria toka hapo, sikujua, lakini ukija sasa kwa hii mashindano kesho utaweza na kukaa na sisi, utaweza kujua kwamba Vihiga County iko wapi, ni watu gani wanaishi pale na wanajivunia vitu gani.
Naam. Mm.
Gani?
Naam.
Mashindano yakiisha kesho unaweza kurudi ili uje kama mtalii wetu.
Naam. Ndio. Naam, umesoma mafikra yangu, kwani nilikuwa nataka kumuuliza waziri, kando na kuja kesho niwaone wale warembo, nijue nani ametuzwa kwamba mwana urembo bora wa utalii, ni nini kingine cha maana ambacho nitafaidishwa nacho kupitia ile hafla ambayo itaandaliwa hapo kesho?
Naam.
Utakuwa na nafasi ya kukutana na vigogo wetu wa talents, vile umesikia kina Injera, utaona, utakutana na kina Gloria Muliro na kadhalika, wale ambao watakuwepo.
Mm. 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 Naam.
Pili, na kuona ni mrembo, unajuaje kama
Naam.
Mrembo sana hii. Mrembo sana.
Eh? Eti?
unajuaje kama hutapata mmoja wa vijana wetu kule?
Ah, lakini nishanyakuliwa na Mmeru, aliniona mapema.
Asante. Asante. Alafu pia kuongezea hayo ni kwamba sisi kama kaunti ya Vihiga tunataka kutumia hii fursa ya vile umeona warembo wote wamekuja kutoka kaunti zao na kaunti zao zote zitakuwa hapa, ili we pia ukija kama mtalii uweze kuangalia kaunti yetu.
Naam. Mm. Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Tutakuwa tunakueleza pia ni nafasi gani ziko za kibiashara hapa, so that unaweza kuja na uweze kuanzisha biashara yote ambayo pia inaweza tuwakaribisha watu.
Mm. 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 Naam. Kesho. Kwa hivyo waambie waangalie kwa kamera gani?
Naam.
Waambie KTN News kesho. Kwa
KTN News kesho tunajua watakuwa live hapa, na tunaomba kila mtu usitoke, usibanduke pale ulipo, jionee maonesho kabambe ambayo yamepangwa na gavana.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Warembo wote kutoka kaunti zote watakuwa hapa Vihiga County na
Zote. Naam.
Kwa
tunawakaribisha wote.
Shukrani sana.
wakazi wa Vihiga malipo ni shilingi 500 peke yake.
Oh, kuna malipo pia.
Karibuni. Yes, kuna malipo
Oh, 500 kiingilio.
500, 500.
500.
Naam, shukrani sana wageni wangu.
Asante.
Kesho ndio siku yenyewe.
Asante sana.
Nashukuru kwa muda wenu Khalid Njiraini na Waziri Ebby Omido.
Tumeshukuru sana. Asante. Asante.
Asante sana.
Shukran sana. Shukran tunasema vipi kwa ki Embo, embo muno, asanda.
Embo, embo mno, asante. Embo mno, asante. Sikali mbo.
Nasema mtazamaji, shukrani za dhati kwa wote waliofanikisha taarifa hizi za leo. Mwelekezi wangu hapa ni Audi Mark yuko Nairobi, Rebecca ni mtayarishi wa kipindi kutoka Nairobi akishirikiana na Nabiswa. Hapa tunaye Kibisu, Diana Joy na wote wa Jacinta na kikosi kizima cha mafundi wa mitambo, wanasa sauti, wapiga picha, mafundi wa mitambo, kila mmoja aliyeshiriki katika kufanikisha taarifa hizi. Tunasema shukrani za dhati kwako wewe mtazamaji kwa kutuazima sikio. Kesho ni siku, tukutane papa hapa ambapo tutakuletea matukio ya moja kwa moja kuhusiana na maonyesho ya wanaurembo wa utalii. Sijui kama kaunti yako itaibuka mshindi. Kidogo nitaje tu Florence kutoka Kwale, Caroline kutoka Caroline Wambui, ilikuwa ni kutoka wapi nimepotea, na pia kuna washindi ni kina nani? Kelvin Amadalo, Robonyang Kemoi na Manuela Kipleting. Florence kutoka Kwale, Caroline Wamboi, Kevin Amadalo, Robi Nyanke Moi na Manuela Kipleting. Nyinyi ndio washindi wa leo kwenye Dira ya Wiki. Tunasema shukrani za dhati kwa kuzuru kaunti zenu na kujionea vivutio hivi vya utalii. Kwa sasa na kuacha na shujaa wa wiki, lakini usiende mbali kwani Bottom Line East Africa kipindi hicho murua kabisa kitakujia muda usiokuwa mrefu. Mwendo wa saa 3 utakuwa naye Betty Kyalo kwa taarifa za Friday Briefing akiwa na wanaurembo hapa wakitembea. Tizama uone iwapo utamuona mwanaurembo wa kaunti yako. Nimekuwa wako Zubeida Koome, tukutane tena kesho Mungu akitujalia. Uwe na usiku mwema. Kwa heri kwa sasa.
Watu ulikuwa wamesimamisha gari. Kwanza ulikuwa umesimamisha kwa gari ingine lori, umeua watu mbili wa Kristo. Na sisi ulikuwa umenisimamisha, na sisi tulikuwa tumeficha sana. Mimi nilikuwa nimekaa kwa malango, umekataa kufungua ile malango. Watu ulikuwa wamesema fungua malango, na mimi nilikuwa nimekataa kufungua malango. Amesema sisi tunataka Kristo peke yake, sitaki Waislamu. Na mimi nilikuwa nimesema hakuna Kristo, gari wako ndani. Nilikuwa nimepatia hijabu, wengine nilikuwa nimepatia makofia, wengine wameweka kwa chini ya kiti.
Shujaa wa wiki hii ni Abdirashid Aden aliye na umri wa miaka 20. Abdirashid Adan anakumbukwa kwa jinsi alijitolea mhanga kuwakinga dhidi ya mauaji abiria wenzake waumini wa dini ya Kikristo waliolengwa na magaidi wa Al-Shabaab Disemba mwaka 2015. Adan alifyatuliwa risasi 3 na magaidi wakati wa tukio hilo. Ni shujaa, lakini mbona amesahaulika?